Mwaka 2024 inaweza kuwa ni mwaka pekee wenye mafanikio makubwa kwa msanii wa muziki kutoka Afrika Kusini, Tyla, ambaye tunafahamu amenyakua tuzo nyingi za kimataifa na hata tuzo za nyumbani kwao pale Afrika Kusini. Na miongoni mwa mafanikio ya kazi zake ni pamoja na tuzo ya Grammy Award, tuzo ambayo aliinyakua kutokana na mafanikio ya wimbo wake maarufu wa Water. Lakini pia Tyla amechukua BET Award, alitunukiwa tuzo hiyo kama msanii bora wa kimataifa kutoka Afrika. Of course kuna time pia alichukua MTV Music Award. Yes, alichukua kupitia kipengele cha Best Afrobeats Video na kuonesha uwezo wake wa kipekee. Lakini pia Tyla amefanikiwa kuchukua tuzo ya Best R&B Artist kwenye MTV Europa Music Award, na pale ndani kulikuwa kuna majina ya wasanii wakubwa na wakongwe, lakini alipambana nao na akaichukua tuzo. Na haikuishia hapo tu, kwa sababu Billboard pia kuna nyakati ilimtunuku Tyla tuzo ya Global Force Award kutokana tu na ushawishi wa wimbo wake wa Water kimataifa. Na this time around kupitia Billboard ametangazwa kuwania vipengele 6 kwenye tuzo za mwaka huu za BBMAS maarufu kama Billboard Music Award. Na hii ni hatua kubwa kwa Tyla ambaye kwa mwaka 2024 umekuwa ni miongoni mwa miaka yenye mafanikio makubwa hasa kupitia wimbo wake wa Water. Lakini Tyla amekuwa miongoni mwa wasanii wachache wa Kiafrika waliopata nafasi nyingi katika tuzo hizo, jambo linalothibitisha athari zake katika muziki wa R&B, Afrobeat na mitindo ya kisasa ya muziki duniani. Na miongoni mwa vipengele ambavyo Tyla anawania kupitia tuzo za Billboard Music Award ni pamoja na kipengele cha msanii mpya bora, Top New Artist, lakini kipengele cha wimbo bora wa R&B kupitia wimbo wake wa Water, na vipengele vingine vinahusiana na mafanikio yake kwenye majukwaa ya kimitandao ya kijamii pamoja na ushawishi wa nyimbo zake kimataifa. Nazungumzia kipengele kama Top Afrobeat Artist, kuna Top R&B Album kupitia album ambayo aliipa jina lake yeye Tyla, au sio? Lakini Top R&B Song kupitia wimbo wake wa Water, ambapo sasa kwenye kipengele cha Top Afrobeat Song hapa kuna kirekodi fulani cha kipekee amejiwekea. Kwa mara ya kwanza anaingiza nyimbo tatu kupitia kipengele kimoja. Hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa ni vya kipekee sana. Yaani kuna namna tu, yani katika nyimbo tatu, yani zikose zote. Inakuwa hiyo haiji hiyo mazee. Ukiachana na Tyla kutoka Afrika Kusini, miongoni mwa wasanii kutoka Afrika ambao nao wamekuwa nominated kupitia tuzo hizi za Billboard ni pamoja na msanii Tems ambaye ndiye msanii anayemfuata akitokea kwenye vipengele viwili. Kipengele cha kwanza ni Top Afrobeats Artist na Top Afrobeat Song. Msanii kama Burna Boy, Asake, Rema wote wakiwa wamefungiwa kwenye kipengele kimoja cha Top Afrobeat Artist. So kupitia info za Blenga leo nimeamua nikusanue na story ya Tyla kwa namna gani amekuwa akiendelea kuonyesha maajabu katika muziki wa Afrika duniani. Na hii sijui tutaihitaje. Kibongobongo, tuna huu msemo kwamba muziki wetu umetanuka kimataifa. Ushaelewa bana. Alafu tukiangalia kwenye zile listi ya wasanii ambao tunaamini kabisa wanatuwakilisha kimataifa, na unaweza kukuta msanii mmoja tu pale ambaye ndio amekuwa mara nyingi akitangazwa kwenye categories tofauti za tuzo, na sometimes kunakuwa kuna wasanii wengine, lakini hao wengine kama ni ingia toka hivi, si unaelewa? Most of them tumeona Diamond Platnumz ndio amekuwa akiwa pale kwenye tuzo nyingi za kimataifa. So kwa Afrika Kusini Tyla anawabamiza sana sana. Tunatoka kwenye ile imani kwamba tuzo fulani ni kwa ajili ya wasanii kutoka West na vitu kama hizo, lakini bimdada kutoka South hapo amekuja kutuonesha maajabu kinoma noma, ise noma. Bana, mimi naitwa Blenga na hizi ni info za Blenga.